Kiume unazo, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vinapelekea mwanaume nguvu kupungua taratibu. Mwanaume, fahamu kitu cha kwanza, ulaji mbovu, lishe duni, ndivyo ambavyo vinapelekea mwanaume kuwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Kitu kingine, matatizo ya mfumo wa damu, presha, kisukari. Hivi ndivyo vyanzo vikubwa vinavyopelekea mwanaume kupoteza nguvu za kiume. Lakini pia changamoto ya tezi dume, unakojoa mara kwa mara, unatumia nguvu nyingi kupushi mkojo, lakini mbaya zaidi unakuta mkojo unatoka kidogo kidogo, lakini unajikuta umebanwa na haja ndogo. Lakini kitu kingine unajikuta unavokojoa unakojoa damu au unakojoa mkojo ambao unachanganyikana na damu na shahawa. Hii usipuuze unapoona changamoto hii, kwa sababu hii changamoto inawapata wanaume wengi sana, lakini wanapoona hii changamoto wanaichukulia kawaida, wanaona ni hali ya kawaida. Itakuletea shida katika mwili wako, kwa sababu tunafahamu fika kila mwanaume ana tezi dume, lakini tezi dume ikianza kutanuka ndipo ambapo inaanza kuleta shida. Itakupelekea mwanaume mawe kwenye figo, matatizo kwenye kibofu cha mkojo, maambukizi, infection za mara kwa mara. Sasa unavyogundua hivi, hakikisha unafanya maamuzi sahihi ya kuweza kutibia changamoto hizi. Lakini pia unapogundua kwamba una kisukari ama pressure, punguza vyakula vya mafuta, punguza vyakula vyenye chumvi nyingi, kula vyakula ambavyo ni muhimu kwako, ni salama kwako. Achana na kula ugali usiku, unakula ugali muda mwingi. Hizi ni changamoto ambazo zinakuongezea changamoto, kitu ambacho ulikuwa haukijui. Yawezekana ni mwanaume ambaye unateseka na hizi changamoto zinakusumbua, haujui ni namna gani ambayo utaweza kuondokana na hizi changamoto. Mwanaume, kama unahitaji kupata program na mwongozo sahihi wa vyakula na kuweza kutibia hiyo changamoto, unaweza ukawasiliana nasi ili tuweze kukupa suluhisho la kudumu, uondokane kabisa na hii changamoto. Yawezekana tayari una changamoto ya kisukari, unaona kabisa dalili, macho unaona hafifu, macho yako yanaona hafifu, unaona ukungu, lakini pia unaona unapata ganzi za mara kwa mara kwenye mikono, kwenye miguu. Hii si changamoto ya kupuuza, na ndio maana unakuta mwanaume ama mwanamke ambaye ana changamoto ya presha ndio inampelekea mwanaume kuweza kupata stroke au mwanamke kupata stroke, yani kiharusi. Hii si changamoto ya kupuuza. Unapoona kwamba tayari sukari yako iko juu, presha yako iko juu, lakini pia vidonda ambavyo haviponi, hizi ndio changamoto ambazo zinawapata watu wenye kisukari na presha. Sasa usinyamaze, chukua hatua sasa.